Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USM Alger, ambapo mchezo huu utakwenda kuchezewa katika nchi ya Algeria ukiwa ni mchezo wa mkondo wa pili kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Ikumbukwe klabu hizi mapema mwishoni mwa wiki lililomalizika siku ya Jumapili, timu hizi ziliweza kukutana na klabu ya soka ya USM Alger, waliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-1, Yanga wakiwa nyumbani katika dimba la Mkapa. Kwa hiyo kwa sasa Yanga wenyewe tayari tumeweza kuwashuhudia wameweza kuondoka nchini Tanzania na kuelekea katika nchi ya Algeria kwa shughuli moja tu, kwenda kupindua meza na kuweka historia kuwa timu ya kwanza kutokea nchini Tanzania kuweza kulibeba kombe hili kubwa la shirikisho barani Afrika linalosimamiwa na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kuifunga klabu ya soka ya USM Alger na kuweza kubeba ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, shuka chini katika video hii kwenye eneo la kulike, ka like video hii, alafu nenda eneo la comments ka comment kuelekea katika mchezo huu, unaitakia Yanga ushindi wa goli ngapi? Kufanya vizuri kwa Yanga ndipo kufanya vizuri kwa nchi ya Tanzania. Kwa hiyo shuka eneo la comment hapo ka comment kama Mtanzania unaiombea Yanga kushinda goli ngapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USM Alger kutokea katika nchi ya Algeria, miongoni mwa timu ambazo kwa sasa zinafanya vizuri barani Afrika. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya USM Alger, ili Yanga Sports Club iweze kuwa bingwa basi inahitaji kushinda kuanzia goli 2-0, kwa sababu wakishinda 2-0 aggregate itasoma goli 3-2 na Yanga moja kwa moja watakwenda kutawazwa kuwa mabingwa. Ama Yanga akishinda bao 3-1 dhidi ya USM Alger, kwa upande mwingine atatawazwa kuwa bingwa. Yanga yani inahitaji ushindi wa goli 2, yani range ya magoli mawili ili iweze kuwa bingwa dhidi ya USM Alger. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kuipangua ratiba, ambapo ratiba hapo awali ilikuwa ikisema kwamba mchezo huu utakwenda kuchezwa siku ya Jumamosi, yani tarehe 3 mwezi wa 6 2023. Mchezo huu umepangwa kuchezwa katika uwanja wa Le Stade du 5 Juillet uliopo kule katika nchi ya Algeria. Na mchezo huu kwa mujibu wa taarifa ya hapo awali CAF basi kwa upande mwingine walikuwa wameupanga uchezwe majira ya saa 2 usiku kwa saa za Kitanzania, lakini kule Algeria ni saa 12 jioni. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kupitia klabu hii ya soka USM Alger waliweza kuandika barua kwa CAF kuomba mchezo huu usogezwe mbele kidogo, yani waliomba muda wa mchezo huu usogezwe mbele. Sasa ratiba rasmi ni kwamba mchezo huu utachezwa siku hiyo hiyo ya Jumamosi, yani siku ya tarehe 3 mwezi wa 6 2023, na mchezo huu utachezwa katika uwanja huo huo wa Le Stade du 5 Juillet uliopo nchini Algeria. Na kwa mujibu wa taarifa USM Alger waliweza kuomba mchezo huu uchezwe majira ya saa 2 kamili usiku kwa saa za Algeria, lakini kwa saa za Kitanzania ni saa 4 usiku. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine mchezo huu utachezwa majira ya saa 4 usiku kwa saa za Kitanzania, lakini ni saa 2 usiku kwa saa za kule nchini Algeria. Hicho ndicho walichokifanya USM Alger, wakiamini kwamba wakiipeleka Yanga kutoa katika muda wa mchana na kupeleka usiku zaidi, basi kwa upande wao itakuwa na advantage kama wao walivyofanywa nchini Tanzania. Yanga walicheza saa 10 jioni huku wao wakiwa wamezoea kucheza usiku katika hali ya giza. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine mchezo huu kwa sasa utakwenda kuchezwa majira ya saa 4 usiku kwa saa za Kitanzania, lakini kule ni saa 2 usiku, na ikumbukwe tayari Tiketi zote za klabu ya soka USM Alger wameshaziuza tiketi zote. Kwa hiyo mchezo utachezwa katika uwanja huu wa Le Stade de Leti ukiwa na mashabiki wote wakiwa wamejaa, lakini CAF wamewapa onyo kutumia zile taa za mionzi bila kusahau kupiga mabaruti wameweza kukatazwa katika mchezo huu wa fainali. Nenda eneo la comments ka comment kuelekea katika mchezo huu. Je, Yanga itafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Asante, bye bye.